Hii maneno ya kwenda rehabilitation ilipokuja, was it something you've thought about ama ile siku tulikupiga kwa live ndio uka like have you ever thought about kupunguza maneno ya pombe na uanze tu safari mpya?
I never thought about it. I never thought about it. Na mimi nili Auka ukambe.
Easy man.
Thank you for hosting me and I love you so much, Auka. God bless you. God bless you, Nyako, for being there for me. Mungu awabariki. Bye.
Peter, be strong, man. You don't do that, man. Don't do that. Don't do that.
No, Auka.
Watu wanakupa.
Hakuna hakuna haja.
Don't be strong.
Mi Auka naumia daily. Auka naumia daily. I love you all.
Peter,
Bye guys. See you again.
yeah, Peter, Peter, before you go, I just want to tell you something.
Bye.
I want to tell you something and give you a very good example. So, and before I give you the example, I want to tell you that people, so many people have been in such situations and they can make it. And I know you are a very strong man, man. You understand what I'm saying? You are very strong. And let me give you an example of someone, if at all he would have given up, we would not be seeing him shouting. Look at a good friend and a good example. If I say Big Daddy, Big Daddy is really strong and amejikubali na anaishi. So once, these are just normal things that happen to you, to human beings. So please, please, you are very strong. You look healthy. Still have a second chance. And since there's a center which you are going to rehabilitate, that's a good start. There's Rafmuli who had also given up, but he's good now. Look at him. So man, it's not the end of the world. Be strong. Who is with you right now? There, are you with someone there, Peter? Is anyone?
I've been alone. I've been alone.
No, guys. If there's anyone who knows, mtu, you don't stay alone for this.
Mtu anasema ako na shida ya kidney, ako na shida ya mara, asha give up na maisha. Mnampeleka rehabilitation ya nini? Mbona msimpeleke hospitali? Mbona msimpeleke hospitali?
Na nilimuuliza Peter Kioi kitu.
Mbona you choose rehabilitation?
Nilimuuliza Peter Kioi kitu. Peter Kioi alisema aenda kutafuta food. Nikamuuliza, mtu amesema ame give up na maisha bado nakula. Umejua wacha nikwambie. Mimi kuna wakati nilikuwa nateseka nani nini sikuwa hata nakula. Mtu ame give up na maisha akuli. So
Hauli hapo. Ati anaenda kutafuta food.
Guys, I can't believe I'm crying with Peter Kioi because sometimes I feel things really happen in life. Things really happen in life, watu wangu. So that is Peter Kioi. And guys, you can see Peter Kioi, he's very, very emotional, crying, thinking of the situation that he is going through. Na watu wangu, let me tell you, sometimes you can't understand this life, hii maisha. Acheni niwaambie, Mungu akikubariki, Mungu akikuonekania, Mungu akikupatia like hizo wanasemanga nyota, like uking'aa, eh? My friend, be humble. Be humble to everyone because you never know what is ahead of you.
Na ndio most of the time naambianga watu, like ile time una feel you are raw, just know like hiyo sio mwisho ya life yako, kuna life ingine hapo. And if now you are happy, don't think that you'll be happy the whole of your life. Itakuja tu situation na utafeel maybe uko raw, okay? Like there is this time Peter Kioi used to earn very good on TikTok lives, okay? He used to do very good, okay? He used to have a lot of love, a lot of followers, everything. Yani alikuwa naye, watu walikuwa wanampenda. Yani Peter Kioi angeweka namba hapo, people used to kumchangia wholeheartedly. Yani wanamtumia pesa. Lakini Peter Kioi pesa yenye alikuwa nazo, alikuwa anapata pesa, anakunywa na anatukana watu. That's what he used to do, okay? But now here, Peter Kioi mwenye tulikuwa tunajua very strong, mwenye tunajua very very strong, ndio huyu saa hizi, yani anaulizwa swali analia. And let me tell you guys, kuna watu wenye wanasema ni boka, okay? Kuna watu wenye wanasema ni kazi. Unajua hii tutajua, siwezi sema si kazi, siwezi sema si kazi because I have seen this on TikTok. Mimi nimemuona Peter Kioi akikuja kudanganyana kuwa mtoto wake amekufa. So siwezi sema hii si kazi, but saa hizi nataka nione hiyo time yenye wamesema today it's Tuesday, okay? Peter Kioi is joining a rehabilitation center. Na vyenye saizi anaenda kujoin hiyo rehabilitation center, imesemekana kuwa he will be there for 4 good months, okay? Mpaka aache pombe, okay? Na ana kitu ya kwanza, Peter Kioi he's very sick. Alisema kuwa one of his kidney ili fail, okay? Na ako na liver problem, okay? So na ujue kukuwa na hizi diseases na kama bado unakunywa pombe, my friend, you can't survive. You can't survive. So you have to quit pombe ndio at least hata kama ni kupona na kutreatiwa ndio ikuwe rahisi, okay? So Peter Kioi alikuja akasema he have given up with life, ndio unasikia hao washenzi wanacheka hapo. Akasema he have given up in life, na saizi kitu yenye yeye mwenyewe anatamani tu ni akufe, lakini alikuwa ana feel a lot of pain kusema kuwa akufe, akijua kuwa he is the only child, okay, kwa mamake. Hakuna mamake, hana mtoto mwingine, ni yeye tu. So alikuwa ana feel, guys, ni kama tu venye sometimes unaweza sema ah, mimi ningetaka nikufe, lakini hapo kuna kitu yenye hapo nyuma unasema ah, hapana, juu ya hii, juu ya huyu mtoto, juu ya huyu mzazi, juu ya staki, acha tu niendelee tu kuishi, okay. So Peter Kioi alifika mahali na akafikiria, watu wakamwambia, you know, Peter Kioi, you don't have to give up. Alisema ati watu wasimchangie, but watu wakamwambia, you know, now we gonna not kuchanga for you, but saa hizi kitu yenye tutachanga, tunaweza changa and we pay for you a rehabilitation center, mahali utaenda hutakuwa na simu, ati unaingia live, ati unalilia watu, ati unaambia watu tap tap, send gift, send money. Hutakuwa na simu for about 4 good months, okay? So wewe utakuwa pale and nini utibiwe ndio nini uache pombe, okay? And kama Peter Kioi ataenda for those 4 good months, nitajua hii haikuwa boka. Lakini kama ataenda for one week tena tumuone huko nje, my friend, hii itakuwa ni boka. Na unajua mimi hata kuna kitu moja imenishangaza na kuna kitu moja imefanya ni feel hii pia inaweza kuwa ni boka. Peter Kioi have said, mimi nikienda, you please take care of my mother. Hiyo ndio ombi yenye ameomba. Okay? So maybe anaweza aende, anataka aende rehabilitation center tena aongee na mtu. Unajua TikTok inakuanga hivyo, au watu wanasaidiananga kimawazo. Okay? Una create drama, una behave na watu wanakuja wanachanga, unapata wameenda wamejengea mama yake, wameenda wamemnunulia hii, wamemfanyia hii. So kama Peter Kioi ataspend those 4 months, tutajua haikuwa boka and tutajua he is willing apone. Lakini mimi sidhani Peter Kioi ataweza kukaa pale bila pesa. Pale hakuna freedom, watu wangu, it's gonna not be easy for him.
It gonna not be easy, lakini hatutamjudge. Let's wait, let's wait, let's give it time and see venye itakuwa. So I have felt very very emotional actually guys, nimelia nikikumbuka kiburi ya Peter Kioi, eh? Peter Kioi ametukana mpaka watu wakubwa, watu wenye hata hawana kitu. Hakuna mtu Peter Kioi hangetukana. Peter Kioi alikuwa ule OG, hata mkiwa na yeye hapo dakika 2 tu ashaanza kukutukana.
Journey.
Peter Kioi. Acha niwaonyeshe. Peter Kioi amekuwa ule msee, yani very toxic, eh? Na alikuwa anaona kama hatawahi kosa kitu. Saa hizi Peter Kioi ndio huyo, hana any, hana any. Alafu pia mjuange like pesa za Peter Kioi, unajua Peter Kioi alikuwa anapata pesa sana, watu walikuwa wanamtumia. Na hizi skado za kwenda ati kuambia watu, oh, mtoto wangu amekufa and what, pesa za Peter Kioi zilienda zikakuwa frozen. Mnasemanga frozen ama ile kwa bank, like hizo pesa ziko kwa bank lakini huwezi toa, huwezi zitumia. That's what happened to Peter Kioi. So I think stress na depression zilimwanzia hapo, akaanza kukunywa sana, kukunywa sana, sasa tena ikapelekea kwa ile ugonjwa. And pia Mungu, my friend, ukiwa Mungu anakubariki na wewe unaona watu wengine ni wajinga, Mungu hata nini. Peter Kioi akitukanana, akichamba, aha, akichambana. Peter Kioi akichamba lichi hapa. Hii ni ya kitambo.
Auka.
This could be very,
Kuangalia.
hebu tusikie. Hapa alikuwa anaongea nini?
Nawapandishia wote wawili tu.
Hapa alikuwa anaongea na pastor.
Nimekwambia wewe,
Hiyo iko na wimbo.
Kuangalia. Nimekwambia wewe, nyota yako kwa mkundu. Unavaa si midhuru na hiyo ngozi yako imezeeka inakaa kama towel za lodging ya 200 bob. Idiot. Unajua kuniongelesha hapa na kipini kwa pua ni kama punda inataka kwenda kuchota maji. Kasia wewe, takataka wewe. Usiniletee hapa yako inakaa kama zuku dish. Nyang'au wewe. Wewe unikome mbweha.
Ehe. Hizo ndio matusi zake za Peter Kioi. I'm sorry guys, simu yangu inaniambia sijui space is out. I had to, acheni tu nikate hii video and I will be back with another one. Nawapenda sana. Bye bye, take care.